Karen, Young Momo. Are you ready? Inakuwaje Young Momo bana?
Nakuaje Manucho?
Ah, noma sana mazee. Good to see you mazee.
Good to see you too.
Alafu bana unakula poa Shekina Karen wewe.
Kweli?
Ah, wewe bana.
Kamwili kananona unaona.
Ah, kamwili kananona mwenyewe si unaona?
Wewe mwenyewe unaona.
Hatari sana. Vipi mishe nini?
Mishe poa poa tu.
Yeah.
Eh, tunang'ang'ana tu na hii maisha.
Kweli.
Yeah.
Bana, siri ya mafanikio ni nini Shekina manake? Anavyokuona tu bwana, mwili kangozi kenyewe bwana kamenyoka tu.
Siri
Mwanangu hata kakitu tu kokote kwenye uso wako hivi kametokea nisikaone bana.
amna amna. Siri ya mafanikio ni kumcha Mungu.
Eh? Yeah.
Eh.
Kumcha Mungu
Kumwongelesha sana na kumfanya kuwe beste yako.
to that.
Yeah.
Kukula vizuri.
Kukula vizuri si haichangii sana.
Yeah. Hatari sana mazee.
Eh, mambo ya God.
Mambo ya godi hao.
Eh, jo.
Siku yao imeanzaje wakati umeamka asubuhi? Wakati tulikuwa tumepanga interview kama wiki mbili tayari zimepita na tulikuwa tunazungumza zungumza sana kuhusu interview na nini.
Aha. Mm, mm.
Baada ya pale pia hata by the way nilikuwa nimekutafuta kabla hata ile story na Diana na nini kutokea.
Yeah.
Tayari mimi nilikuwa nimekucheki tayari nasema mazee, naomba tupige interview moja fresh.
Mhm.
So leo hata kabla tu umejipangaje, yani leo siku imeanzaje wakati unaamka asubuhi unajua kwamba bwana mimi naenda kupiga show pale base na mwanangu hapa Manucho.
Eh, eh.
Siku imeanzaje tu yenyewe yani?
Siku yangu imeanza tu freshi.
Yeah.
Nimeamka, unajua mi ni mama, naamka lazima nipange pange watoto kuingia shule, kupika kachai hapo, kupiga shawa, panga panga nyumba hivi kidogo, sina mboch, mimi ndo mboch wangu.
True. Yeah. True that. Yeah. Au vipi wa? Yeah.
Yeah, alafu kukam hivo interview manze, hii pia unajua ni kazi.
Yeah.
Yeah.
Wakati unamkaga asubuhi hivi, kitu cha kwanza ambacho unakuwaga unakifanya cha kwanza kinakuwaga kitu kipi?
Mhm.
Yaani wakati unamka asubuhi kabisa.
Kupiga sala.
Kupiga sala.
Eh, yeah.
Mzuri sana. Mtu ambaye unampigianga simu kabisa wa kwanza wakati unaamka, yaani vitu vinakuwa vinaenda kabisa, yaani mtu ambaye mara mingi sana lazima ukuwa unamkuta bwana kwenye simu. Da, inakuwaje?
Mtu lazima nipigie simu kila siku, mamangu.
Yeah. True.
Yeah.
Yuko poa?
Ako fiti, ako fresh, nashukuru.
Hatari sana.
Yeah.
Maswali ya kizushi kidogo kabla tuanze interview ya kwetu.
Uh-huh.
Na swali moja la kizushi kidogo nataka nikuulize.
Mhm.
Kwamba dunia ina planets ngapi Shekina Karen?
Planets.
Yeah, dunia.
Saba.
Saba eh?
Saba.
To that. Una hakika? Earth iko na planet ngapi?
Earth.
Yeah.
Earth haina planet. Earth is a planet.
Hivyo ndio nilikuwa nimekuuliza mwanzoni.
Wewe.
Anyway, mazee, hatari sana.
Eh,
Once again mazee, congrats kwa kuendelea kushikilia pale game letu la rap.
nashukuru sana manze.
Unajua bana, kuna utafiti unaonyesha kwamba kwa wasanii wote ambao wanafanya poa game la rap na hip hop, it's only 10% ya women rappers and hip hop artists ambao wako active kwa game la mziki.
Mhm. Yeah.
So if you see mazee any lady ambaye any FMC ambaye anafanya poa kwenye game la mziki, inamaanisha kwamba upo ndani ya only 10% ya wasanii ambao wameamua kupambana na wasanii wote wa kiume kabisa kwenye game la rap na hip hop.
Mhm. Yeah.
Hiyo kitu inakufundisha nini Shekina Karen?
Yeah. First of all, kukuwa msanii dem si kitu ya rahisi.
Yeah. True.
Unajua watu wengi husema ati kwa sababu we ni dem watu watakufavor, utapata mashow nini na nini.
Yeah.
It's very challenging. Reason unaona nini rate ya madem marapa ni kiasi ni kwa sababu it's very challenging.
Yeah. True.
Sio kama ya maboy. Industry ni kazi ngumu, mziki ni ngumu sana. Especially kwa mtu ana nguvu.
Yeah.
So ukiona au 10% ya mademu wenye wamejitokeza ni kumaanisha wako na nguvu kama wanaume.
Yeah.
Yeah.
Kuna nguvu kama wanaume.
Yeah.
Hatari sana. Growth yako imekuwaje game la muziki? Because the last time tulikuwa tunapatana, the last time kabisa nikifanya nawe interview ya kwanza ulikuwa umedondosha ndio ngoma tu, sasa tayari ilikuwa inatoka toka sana hivi, imeendelea, ipo kwenye top chart yako na Furthermore.
Mhm. Yeah. Yeah. Mhm.
Ile dai dai ambayo inapiga mpaka saizi ndio the first time kabisa mimi napatana na wewe.
Yeah. Yeah.
Growth ya kwako imekuwaje kama mama, kama msanii na mziki mpaka saizi in 2 years, growth ya kwako imekuwaje hivi kwa mziki, Shekina Karen?
Mm. Nashukuru kwa sababu as much as ni challenging, God ameweza kunipatia hiyo nguvu ya kupigana na hizo wave na everything yenye ina come on my way.
Yeah. Yeah.
Siwezi sema imekuwa mbaya, though nimekuwa na ups and downs, but I thank God nimefika hapa mahali nimefika.
Yeah.
Yani naona growth yangu, naona nikipanda, unlike sioni nikishuka.
Shuka.
Uone ukishuka. Kuna level moja ambayo pia mimi nilizungumzia hapa kipindi fulani cha nyuma kwamba kuna level fulani ambayo msanii akishafika hafai kushuka, na nilikuwa namrejelea msanii mmoja hapa ndani ya 254.
Yeah.
Of course I will not talk about that na sitamtaja tena. Lakini kuna level moja ambazo msanii akishafika sehemu fulani hawezi kurudi.
Yeah. Yeah.
Kuweza tu kumake sure kama level ambayo umefika mpaka sasa hizi huwezi kurudi tena chini ya pale. Strategy zipi ambazo umeziweka ku make sure kwamba una stick to the top of the game? Na pia kitu fulani ambacho maybe ulikuwa unakifanya the last time kabla una feel kwamba kabla hujafika ile top kabisa ambayo upo, ambao mpaka saizi haukifanyi kabisa.
Yeah.
One strategy ambayo umeweka, na two, kipi ambacho umejisaisha sana mpaka saizi ku stick on top of the chart?
Aya, strategy moja ni kupenda mziki.
Yeah.
Mziki, mi husema mziki is a very, very jealous thing, yeah.
True. Yeah.
So ukipenda pia hiyo itakupenda na itakupeleka places.
One time.
Another thing yenye sasa niliona siwezi fanya ni kuwork bila team. You must have a team, backbone yako yenye nakushikilia na kuambia ni hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Peke yako huwezi. Yani kitu siwezi fanya sasa ni kufanya kazi peke yangu bila team.
True. Yeah.
Yeah.
Nataka niondokee, but before niondokee, the last time pia napata na wewe ulikuwa na timu moja, na hii timu ilikuwa ya Number One Records.
Yeah.
Number One Records ulikuwa wewe, ulikuwa na huyu jamaa fulani alikuwa anaita nani yule?
Lil Chulo.
Lil Chulo pale, CEO pale mwenyewe, ulikuwa pale na Sosuun, main chick pale.
CEO, big up. Yeah. Yeah.
Ulikuwa na wasanii wengi sana.
Yeah, leo ni birthday ya Sosuun. Happy birthday Sosuun.
Wacha wewe bana.
Yeah.
Leo ni birthday yako yake, alafu sijajua bana.
Yeah. Leo ni birthday yake manze.
Tutamcheki pale saa 8 dakika 50 tuweze kumcheki tukumtakie birthday kwanza.
Yeah. Yeah.
So the last time ulikuwa kwenye Number One Records.
Yeah.
Kuna muda nimeongea na Sosuun namwambia bwana vipi Shekina anaendeleaje, ananiambia bwana kama Sosuun bwana alipata more greener grass hivi akaamua anapiga simu zingine tofauti. Is it true?
Sijaelewa hiyo swali, pardon?
Yaani kwamba the last time nikipiga nayo story bado ulikuwa Number One Records.
Yeah.
Are you still there?
Yes, we're still working with Number One Records.
Yeah. You're still working with them, but are you contracted with them?
Yeah, we're still working. Our contract iliisha, but we're still working, yeah.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Upo wapi sasa?
Sai nipo tu.
Yeah. Sawa sana wazee. Kitu cha mwisho ambacho ulijifunza sana na umepata kwa Number One Records kwa Sosuun ilikuwa kitu gani?
Packaging, kujipackage kama msanii.
Yeah.
Yeah.
One time.
Yeah.
Ajulikana kama Shekina Karen mtu wangu. Wewe na Shekina Karen, wewe Shekina Karen na Dyana Cods ni watu fulani ambao umefanya kazi na Khaligraph Jones, na nakumbuka hit yako kabisa, hit yako ya kwanza kabisa ilikuwa kutoka pale kwenye Khali Cartel 4, na ilikuwa moja amazing sana, uliua kwenye comment section, washikaji wengi walikuwa wamekubali.
Yeah. Kalikata. Yeah. Yeah.
Mazee ule demu ni nani? Ule demu alikuwa ameua sana kwenye ile Khali Cartel 4 kabisa, yani watu ndio walikujua sana wakati unapiga ile Khali Cartel 4.
Yeah.
Na baada ya kutoka Khali Cartel 4, Khali Cartel 5 pia ambayo imetoka ya Khaligraph pale, ikawa ameshirikisha pia Dyana Cods ambaye ni msanii pia sasa hivi ambaye akifanya poa.
Yeah.
So mieyusho ikaanza pale. But mwanzo kabisa ulisema kuna ngoma fulani hapo ulikuwa umenipigia umeniambia kwamba kuna sehemu walitaka uomoke haraka but nini nini. Kuna ngoma pale imekuwa pale kabla hujapatana na Omolo.
Yeah.
Hiyo verse ilikuwa nasemaje ile?
Yeah. Kianza mziki ilikuwa tricky juu wengi hawakuniamini.
Yeah. Aha.
Familia na marafiki wakadai sando na chizi.
True.
Ati usanii lipi walitaka niomoke na wiki.
Yeah.
Trusting the process is never easy.
True. Trusting the process is never easy. Na ndo pale ukasema kwamba ilikuwa ndo hivyo noma until ukakutana na Khaligraph akakusunda kwenye Khali Cartel 4, and that's why mambo yakaanza kubadilika.
Yeah. Yeah.
Kitu kimoja ambacho unaweza kuzungumzia kwanza kuhusu Khaligraph Jones na mziki wako, maana at the end of the day tumekuwa tukiona jamaa kwamba anapiga mwingi sana wasanii wengi sana.
Yeah.
Ikifika ni Khali Cartel anapiga na wasanii wengi, achagui, abagui, wale ambao ni underground, wale ambao wanafanya poa, anapiga na wao.
Yeah.
One thing for sure ambacho watu wengi pengine hawajui sana kwa Khaligraph, manake amepiga nawe kazi moja amazing na ikakuwa ngoma moja kubwa sana. Ni kitu kipi hiki?
Khaligraph is a very supportive artist.
Yeah.
Kwa wasanii wote wenye ni walianza hapo kitambo, sijaona msanii mwenye ana support wasee kama, especially underground artists kama Khaligraph.
Yeah. Zaidi ya Kali. Yeah.
Ana roho ingine safi sana. Yani hata kama alipitia vitu ngumu yeye kupata support ilikuwa ngumu na nini, yani ako na ile nini, hataki kuona wasanii waki
Yeah. Sio lazima upitie situation mimi nilipitia ndo. Yeah.
exactly ndo ufike. So akiona wewe ni mnoma anakushika tu, anakuinua.
Yeah. Yeah. Ili change vipi game lako la mziki mpaka sasa hizi? Bado unamtambua kwenye ngoma zako, bado like you giving him his flowers kwenye kazi zako mingi ambazo unazifanya.
Yeah. Yeah.
Ime change nini? Ime change nini?
Khaligraph did not only change my Artistry nini, akuchange tu ati mziki yangu, alichange maisha yangu. Yeah, maisha yangu ilikuwa mbaya pale nyuma, unajua mali nimetoka nini na nini, vitu nilikuwa nafanya, hustle nilikuwa na do. Ever since nifanye Khali Cartel 4, it has never been the same. Ever, ever, ever. Yeah. Yani mimi Khaligraph hata si ati kumpenda tu na muheshimu, yani ako mahali tu kwa roho yangu hapo juu. Yeah.
Many people call it ghetto, but you guys call it home. Yani sehemu ambayo umetoka washikaji wanaita ghetto, lakini kwako inakuwa home kabisa. Sehemu ambayo umekuwa, sehemu ambayo umekomaa pale ukiwa pale. How is it mpaka saizi? Do you like unafeel aje ama ni kitu kipi ambacho unafeel kwamba tofauti sana mazee ambacho ufeel tena kukipitia kabisa muda wote ambao umekuwa unakaa ghetto na nini, sababu umetoka mtaa kabisa yani.
Yeah. Kitu yenye siwezi taka inipate sahi ni kulala njaa. Yani naogopa njaa na nini yangu yote manzi. Hata ukiona nanona nona kula vizuri. Mimi naogopa njaa. Yeah, ghetto ni home. Naipenda, imenilea, imenifanya nikakuwa the person that I am today, imefanya nikakuwa strong hivi vile niko na kujitambua. Na vitu tu mingi, yani nikianza kuongea vitu zenye ghetto imenifunza sasa hatuwezi maliza, but I'm so thankful and that is my home. Hata nitoke niende wapi, ghetto ndo itakuwa yangu. Kayole 1960 siku zote.
Tayari sana. Msanii wa kike ambaye bado upo mchanga, umefanya poa, mental health ya watoto wa kike ambao wanakusikiliza saa hizi wamepitia vitu vingi sana. And of course bana, itakuwa mbaya sana pia tusipoizungumzia kidogo. Talking about their mental health, mazao umetoka ghetto, umepata wakidi sometimes wazee uko mdogo, kipindi fulani ambacho watu wengi wanapitia, umetoka pale mazee, pengine wazae pale wamekutoa pale, wamekufukuza mazee, you know, hatuku expect kwamba unatuletea kitu fulani ikiwa ungali mtoto mdogo, kitu kama hicho. Unaweza kuambiaje yule mademu wadogo ambao wanapitia challenges mob sana ambazo umezipitia ukiwa mdogo, lakini mpaka sasa hizi ushakuwa star kwenye game la muziki?
Yeah, kitu naweza ambia madem, especially young mothers na madem wenye wanaona nikawa wamefika mwisho na wako pale ghetto. Kitu tu moja yenye uweke kwa akili na kwa roho. Never lose hope.
Never lose hope.
There is hope as long as you're breathing.
True that.
Kama ungekuwa unapumua una hope, but as long as you're breathing, there is hope. Just keep doing what you're doing. Tafuta kitu ufanye, uza hata njugu.
True.
Usitake kujua watu watasema biz gani unafanya. Unajua wasichana wengine sasa hivi wanaogopa kufanya kazi ati juu nani atasema mimi nauza mayai. Wauzie hizo mayai. Hapo ndo labda nini yako, hapo ndo star yako itatokea.
Wagongee mayai. True mazee.
Yeah. Yani never lose hope. Keep praying, omba sana na weke tu God first.
Itakuwa poa.
Yeah, itakuwa fiti.
Right now nikapigia Dyana Cods simu saizi, in case tu nikampigia simu saizi hapa hewani, na nimwambie kwamba Dyana Cods mazee, kwanza unafanya kazi poa, umepiga vitu vyako amazing, na nipo hapa na Shekina Karen saizi, na nimwambie bwana Shekina Karen, naomba uambie Dyana Cods kitu kimoja kwanza. Like what's the first thing, ama hata saizi tukapatana na Dyana Cods saizi, anyway saizi tukitoka tu hapo alafu tupatane naye pale kwenye corridor saizi, the first thing utakuwa unaambia Dyana Cods itakuwa kitu kipi?
Mimi sio mtu wa kuchezea. Mimi si mtu wa kucheza na I'm not the one to play with.
It will be the first thing utamwambia.
Yeah, mimi si mtu wa kucheza na wewe. Kuchezea, si hata na yeye. Mtu yeyote asinichezee. I'm not the one to play with.
True.
Yeah.
Beef lako na Dyana Cods limeanzaje? Because wakati Dyana Cods amepiga Khali Cartel 5, ukapiga Khali Cartel 4. Kuna comments ambazo washikaji walizituma tu fresh tu, ni wasee tu walikuwa wametuma comment pale. Alafu kuna mwamba pale akawa amecomment kwamba hata ushindi Shekina Karen. Like hiyo verse ushindi Shekina Karen. Na baada ya pale mazee niko na Dyana Cods pia akawa kai reply kidogo hivi, wewe pia uka comment pale chini pia kwa comment moja, kulikuwa na platform moja pale wakati hizo stories zote zilianzia. Sasa uka comment pale mazee ukaniambia wewe huwezi compete na anyone, like you huwezi compete na yeye, huwezi compete na watu kama wao because wewe hata umeangusha mpaka wanaume kwenye game la rap. Beef ilianza na nini wewe na Dyana Cods? Na ilianza lini?
Mimi hata sikuwa na beef by the way before hata hiyo story yote, juu watu wengine wanasema ati nilisikia vibaya juu Dyana Cods ako kwa Khali Cartel 5 na mimi sipo. Mi nilikuwa kwa Khali Cartel 4. Hakuna vile ningetaka tena kukua Khali Cartel 5, not unless Khaligraph angeniita, juu siwezi kataa Khaligraph aniite, okay?
Hakuna venye ungerudia Khalicartel 5.
So after hiyo comment Mi hata nilikuwa tu nimedoza asubuhi. Mtu ananipigia simu ananiambia, "Hey, Shekina, hebu ingia kwa nini fulani ucheki." Nikaingia nikaona. So yeye hata ndiye alianza hii story yote. Kwa sababu huyu fan alimwambia Shekina Karen ni mnoma kukushinda, akamwambia shut up.
Yeah.
Of which kama angesema hiyo kitu yote haingefanyika, unaona?
So ukaamua kumvaa.
Hata sikumvalia hapo, akaenda akatoa freestyle, nikasikia kuna vile amenininia ati oh nini nini unanicompare na who.
Yeah.
Na mimi sina mtu wa kucompete naye huku.
Davo kidogo tu, kidogo tu. Kuna hii nini ya Dyana Cods hapa. Kuna hii nini ya Dyana Cods hapa kidogo tu.
Misi nyanyako 33 and over na unalala kwa mamako, kwani amjui jokes kalikateli ilikuwa ni prako ojali piga like kuja uokole beshte zako. Ah, tu bloody fool.
Moja tu kwanza kidogo pale. OG alipiga kuja ukule mabeshte zako.
Alafu akafuata akisema hack tu bloody who mnanicompare na who.
Yeah.
Because of that comparison that happened hapo, unaona.
Alafu hapa Shekina Karen na kome umeingilia sasa kui call back sasa because yeye kama alikuwa yeah.
Yeah. Yeah. Aliniguzia hapo. Hiyo ndo ilifanya nini nini. Otherwise kama angefanya hiyo freestyle mi hata singemwattack. Na akirudi studio afanye ingine bado sasa ndo ndachinja huwa.
Baada ya kupiga ile diss, ile reply alikutafuta Dyana Cods?
Hapana. By the way mi hata sijaipatana na Dyana Cods.
Hamjuani, hamjapatana kabisa?
Kujuana tunajuana, juu hatujaipatana yani.
Yeah, but hamjaipatana. Mnajuana kimziki.
Yeah, kimziki tu tunajuana. Mi ni fan wake by the way, napenda Set It, napenda ngoma zake 1 2 3. Lakini asikuje kunini ati kukani kama anataka kujicompare na mimi.
Wanadharau sana.
Mimi sina comparison hapa Kenya.
Umepata beat Davo? Kama unakumbuka yale maneno kidogo, nataka tu nipatie diss kidogo tu venye ulikuwa umeipiga, alafu baada ya kuipiga ndo hivyo. Davo unasemaje na yeye?
Acha nicheze hivyo hivyo, lakini nitakuwa
Utakuwa mjanja eh?
itabidi.
So mazee, nataka tupige pale diss moja ambayo imeleta shida sana kwenye mitandao kwa Kenyan music mpaka saizi, kati ya Shekina Karen na Dyana Cods. At the end of the day, kitu cha kwanza ambacho mimi nataka kukizungumzia kwanza kama sisi, maoni ni ya DJ Davo na Shekina Karen. Yale maoni yote ambayo yatakuwa yanatoka hapa ni ya Shekina Karen na DAVO DJ Davo, but at the end of the day ni game la music mtu wangu. Davo nipe mtu wangu, twenzetu bwana.
Yeah.
Utasensa Shekina, utasensa.
Hello peeps, ni Shekina Karen aka She King. Mekam na peace juu kuna mse nafaa kusuka. Protection sina, mekuja rondo nimpe the ting na Justina.
Najwanga dosi enough dole konda.
First of all ushindi kitu mistari hata body. Watu oneshe haga bila hiyo tuwezi kumedi. Kiza flow yangu ligi ya ma big fish ya bado toad kuingia head on na mimi mazishi. Mi ndo the go takupa one wash shepu nani next step.
Before kupatie bonga lugha ya taifa geto Kanairo mindo na
Ndio wiki la mimi hii rap na unajua mimi ni nani?
studio bila kinyambi ni huu time ya kubonda
Sira sasa tujue umejambe bibu. Bado sijakatisha kitunguu.
mambo ni mengi
Na naona violence the woman choose.
asiyekubali
Kushindwa nani juu mi siwezi lose. I told you I am your mama, be sure I'm your second god. You should learn to obey your parents. I cut your umbilical cord. Correction, gram you na topi na mi ndo nko na hizo chords.
Codes.
tulia kupange fanu wako nisikie hiyo mdomo
Na joko under my chords. Tena nitaikata unajiekea matata, mi nkitafuta tu utanipata, na ukinitaja nitajileta.
We.
Diss zako kwangu zina hata mi moja tu itakukata. Ingia studio.
kishada uanze kumedina kamba game ya rap wezani
Tabidi uiname set it. Naweza funza flow yako sometimes I can be petty. Game naweza inunua get it.
karia yako ya mziki crazy female version ya Kenrazy nitakuteach.
Kwamba hiki kitu kiendelee ama kutafute bifu liishe.
Akitafuta inaweza isha, lakini ita depend na yeye. Akiachi juu yeye ndiye alianzisha, akimaliza itaisha.
Asipomaliza bado upopo.
Asipomaliza tuendelee.
Unajua mimi nimekuwa nikipitia at the end of the day hizi ma diss tracks hizi zinakuanga ni kuchangamsha sana game la mziki la hip hop, na mara mingi sana utagundua kwamba even the greatest hits za hip hop mingi sana zimekuwa zimetokana na diss tracks.
Yeah.
Kwa mfano hata ukiangalia moja ambayo imewin mpaka awards mpaka size in the world, tuzo kubwa sana ya Kendrick pia kwa Drake pia ni kwamba Ni one of the diss track pia.
Yeah. Yeah.
Hata pa Kenya pia ukiangalia ngoma ya la Khaligraph Jones, Bongo Hip Hop, Bongo Music.
Yeah, Bongo Favor.
Ya Bongo Favor hiyo. Unapata pia kwamba it's one of the greatest hits pia ambazo zimepigwa hapa ndani pia za hip hop na pia imetokana pia na diss track pia. Wewe mwenyewe pia katika diss track zako ambazo umezifanya, ile reply ya Wabongo pia ilikuwa moja ya kazi zako ambazo mimi nazikubali pia sana, but still ilikuwa ni callback pia, ni diss pia kwa Wabongo pale na nini.
Kweli.
Unahisi kwamba ndio still the way to go ya kwamba ikitokea kwamba kuna noma fulani, so isiwe kwamba Diana kwamba mazee tunaingia kwenye comment section, ikiwa kwamba una noma na mimi, ingia studio.
Ingia studio.
Like, is it the way to go? Like tuendelee hivyo ama?
Yeah, it is the way to go. Hiyo ndo hip hop. Yeah, hip hop ni ya as much as ni culture ya love, bado hip hop si ya watu wa rahisi. Nafaa mtu akiongea unamjibu. Yeah, hivyo ndo inafaa.
Na huwezi catch.
Sasa wewe ukikatch hiyo ni shida yako. Wewe ukikatch tutresiane sasa ground. But haifai ati mtu anakatch.
Noma sana.
Hii ndo nini, hii ndo kazi sasa, hii ndo hip hop, unaona? Yeah.
So tumalizie ile story yako na yeye sasa saizi. Kitu cha mwisho pia ulikuwa umeniambia kitu cha kwanza ukikutana na Dyana Cods tutakuwa unamueleza. Kitu cha mwisho ambacho tutakokizungumzie tena kwake tena tukimalizia saizi ili tunaipost hii alafu aikute ndio pia nijue kwamba kweli bifu linaisha ama bifu haliishi. Yeah. Kitu chako cha mwisho sasa saizi ungependa ajue sasa tena. Cha kwanza kilikuwa ni mimi si yule msee.
Mimi sio rika yako, mimi ni mamako bana. Yeah.
Sawa basi.